Afrika Kusini inaadhimisha miaka 40 tangu uasi wa wanafunzi wa SOWETO ambao ulikuwa hatua muhimu ya mabadiliko katika vita dhidi ya ubaguzi wa rangi, wakati taifa hilo likitafakari juu ya maafa yaliyotokea kutokana na maandamano ya ghasia. Hii leo vijana na wazee kwa ujumla wanasema taifa hilo liko katika hali bora zaidi, lakini kuna mengi yanayohitajika kufanyika bado. Uwanja wa Joy umeshuhudia maafa kila aina katika kitongoji mashuhuri cha SOWETO. Uwanja huo ulikuwa kitovu cha ukurasa mbaya wa Afrika Kusini, uasi wa SOWETO. Takriban wanafunzi 200,000 wa shule za sekondari waliandamana kulalamika dhidi ya msimamo wa serikali ya ubaguzi wa rangi wakati huo kulazimisha wanafunzi kusomeshwa kwa lugha ya Kikaburu Afrikaans. Polisi waliwafyatuliwa risasi waliopeleka kutawanya wanafunzi waliokuwa wanaandamana. Makadirio yanatofautiana hadi hii leo juu ya idadi halisi ya watoto waliouliwa. Hata hivyo, inasemekana ilifika hadi watoto 700 waliouliwa. Mmoja kati ya waathiriwa wa kwanza alikuwa Hector Peterson aliyekuwa na umri wa miaka 13. Siku hiyo ya Juni 16 inasherekewa kama siku ya vijana huko Afrika Kusini hii leo. Wengi wa wanafunzi walionusurika ni mababu hii leo, lakini kumbukumbu haijawatoweka, anasema Oupa Moloto.
When the shooting started, I was not sure it was a gun.
Wakati ufiatuliaji risasi ulipoanza, sikujua na sikuwa na hakika kwamba unatoka kwenye bunduki.
It sounded like a cracker until I saw a boy was next to me bleeding from the hand.
Sauti yake ilikuwa kama baruti hadi pale nilipomwona kijana karibu yangu anatokwa na damu mkononi.
Then it's when I realized that actually these people are shooting, they are using live ammunition.
Hapo ndipo nikatambua kwamba kwa hakika watu hawa wafyatuliwa risasi wanatumia silaha za moto.
Students ran into the neighboring houses. Police followed by throwing tear gases around there.
Wanafunzi walianza kukimbia ndani ya nyumba za jirani. Polisi waliwafuata na kufyatulia mabomu ya kutoa machozi.
Matukio hayo yanaweza kuchukuliwa ni ya zamani na watoto wa leo, lakini hata hivyo wanasema wanashukuru kutokana na ujitoa mhanga uliofanywa na walotangulia. Florence Kaganye, mwalimu mkuu wa shule, anasema
It was worth it because what we fought for, what the other student that died fought for, at least we do have the freedom now that we were fighting for.
Ilikuwa na faida yake kwa sababu tulichokipigania, kile wanafunzi wengine waliofariki wakipigania, ni kwamba angalau sasa tuna uhuru tuliopigania kwa miaka mingi.
Yes.
sherehe za mwaka huu kama kawaida zilianza kwa viongozi wa taifa hilo na wale kutoka nchi za nje wakiongozwa na naibu rais Cyril Ramaphosa kuweka shada la maua katika makumbusho ya Hector Peterson. Hapo tena mkutano mkuu wa hadhara uliongozwa na Rais Jacob Zuma katika uwanja wa michezo wa Orlando huko SOWETO, ambako alitoa wito kwa watu kutosahau ushujaa uliofanywa na wanafunzi walopigana na utawala wa ubaguzi wa rangi hadi kujinyakulia uhuru Afrika Kusini. Lakini anasema
As government and communities,
Ni lazima kwa serikali na wananchi kuchukua majukumu yetu ya kuhakikisha kwamba shule ni mahala penye usalama kusoma, na ni lazima tukomeshe ghasia katika baadhi ya shule za nchi yetu.
vijana na wazee wa Afrika Kusini wanakubali kwamba nchi yao ingali ina kazi kubwa katika kutekeleza malengo ambayo wanafunzi hao walipigania. Mwaka jana wanafunzi wa vyuo vikuu waliandamana kudai elimu ya bure. Waandamanaji wamesema kushindwa kwa serikali kuwasaidia kwa hakika ni ubaguzi wa kiuchumi, na hivyo mjadala unaendelea. Mashujaa wa vita hivyo wanasema mapambano yanaendelea kuwa ni jukumu kuu la vijana, wakisema wao ndio wenye hasira na hamasa, muda na nguvu kuendelea na mapambano kwa matumaini kuisababisha Afrika Kusini kwa mahala pema pa kuishi hapo kesho. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.